Maji tukienda hadi kaskazini mashariki ya nchi, Hamza Yusuf anazo habari nzuri za suluhu kupatikana kwa tatizo la maji.
Wakazi wa jamii ya kaskazini mashariki wamekuwa na uzoefu wa kuteka maji kutoka mto Tana na kunywa bila kujali madhara yake. Lakini huenda juhudi na uvumbuzi mpya ukabadili mienendo ya zamani na kuwapa jamii mbinu mbadala. Kampuni ya Glacier imeanzisha shughuli ya kusafisha maji haya ili kutoa huduma bora kwa jamii.
Bottled water ni commodity ambayo huwa inatumika sana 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 kwa hii region ya Northeastern Province, kwa sababu hapa ni joto mwingi na ni region ambayo ni kavu. Kwa hivyo maji huwa hutumika sana,
Si safari rahisi kuyasafisha maji haya na huenda ikachukua muda wa saa kadhaa au hata siku nzima. Mataifa jirani kama vile Ethiopia na Somalia wamekuwa mstari wa mbele kupokea bidhaa hii muhimu kama njia ya kushirikiana kiuchumi. Ila changamoto za kiusalama ndio swala kuu.
When the country security is not stable, our business go down because we do not get access our customers to take water to Liboi.
Hatua ya kufanikisha kampuni hii si mwamko tu kwa jamii, bali pia kupunguza madhara kama vile kipindupindu. Wamebuni mikakati ya ajira kando na kutoa mafunzo kwa wanagenzi.
lakini tungependa youths wa hapa Garissa wenyewe pia kukuja forward na ili chance ambayo kukuja, ingawa ni labda wanaweza ona ni ngumu kiasi kufanya kazi hapo, lakini tunahitaji wakuwe vumilivu ili wapate ile training ambaye hiyo kiwanda sasa inapea hiyo opportunity.
Ilivyo ada, biashara zote hazikosi changamoto.
Katika kampuni ya pekee ya maji eneo zima la kaskazini mashariki, kabla ya uchaguzi kwa siku walikuwa wakitengeneza takriban chupa 2,000 au 3,000 za maji, lakini mizozo inayotokota kati ya NASA na Jubilee imelemaza shughuli ya biashara, si katika eneo hili bali taifa nzima kwa jumla.
Kuwepo kwa kampuni hii kutawezesha hatua za kuimarika zaidi kiuchumi katika maeneo haya kame. Kando na wengi kutia hofu kila wanaposikia jina Garissa, kuna mengi ya kutabasamu. Hamza Yusuf, KTN Wikendi, Garissa.